Baba, asante kwa ajili ya ibada hii tunayoenda kusikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako akapate kwenda kuwa pamoja na sisi, akatufundishe na kutuelekeza tukaelewe kwa utukufu wa jina lako. Amen. Andika roho nzito, the spirit of heaviness, roho ya uzito. Roho ya uzito. Mwanadamu yoyote ana uzito, lakini uzito uliopitiliza ni tatizo. Na kuna nadhani wanaita is that index? Uzito wako unatakiwa uwe sawa na urefu, eh? Sasa unakuta mtu ni mfupi. Najaribu kumtolea nani mfano mfupi kanisani sipati, lakini mfupi kama mimi, alafu una kilo 200, kuna tatizo. Na uzito unapokuwa mkubwa au umepitiliza, kuna vitu vinaanza kupata nafasi kwako. Kuna magonjwa yanapata nafasi, ni kwa sababu uzito umekuwa mkubwa. Lakini pia namna yako ya kupumua inakuwa nini? Shida. Kuna kipindi fulani tulisafiri kwenda Mombasa miaka ya nyuma, nilikuwa mdogo, mwaka 98, siwezi kusahau. Tulisafiri na kwaya, na mimi nilikuwa naimba kwaya, kwaya ya Lulu, oh Lulu, nilikuwa na mimi naimba pale, mtoto wa mbele. Sasa tukasafiri, kwa hiyo tukafika sehemu kwa kuna injili kule Mombasa, tukawa tumekaa hivi sehemu tumelala. Sasa usiku nikashtuka, nikajua simba anaunguruma nje. Kwa hiyo nikaanza kumwamsha niliyelala naye, I say, unasikia simba anavyounguruma, yuko sehemu gani? Akaniambia huyo sio simba, huyo ni Joji anaunguruma. Nikasema hapana, amelala wapi? Tukaanza kumtafuta, tunafuata sauti inapotokea, tukafika kwenye chumba chake bwana. Tumegonga, tumefunguliwa, tunasikia ile sauti inatoka, kwa sababu alikuwa mzito. Kwenye ulimwengu wa roho, andika, roho nzito ni nguvu ya adui inayodhoofisha nguvu ya ndani ya mtu. Ni nguvu ya adui inayotaka kudhoofisha ama inayopania kudhoofisha nguvu ya ndani ya mtu. Tunapozungumzia roho, sio kitu kinachokamatika mwilini. So tunapozungumzia hii roho, hii spirit inakuua, inaua nguvu yako ya ndani na inavunja ile hari yako ambayo ulikuwa nayo. Kama ulikuwa unapenda kuomba, ghafla unashangaa huwezi tena kuomba. Ujue kuna spirit of heaviness imeingia ndani yako. Lakini pia inaondoa motisha. Ulikuwa so much motivated na vitu labda vya kiroho. Ulikuwa zamani simu yako imejaa mahubiri, simu yako imejaa nyimbo za Mungu, ulikuwa motivated na vitu vya kimungu. Lakini sasa hivi ghafla tunasikia kila new track ya secular, either western, east, south, unazo. Hamasa ya kusikiliza tena vitu vya kimungu inafanya nini? Inakata. Ukianza kujua kuona vitu vya namna hiyo, sio wewe, kuna uzito umeingia na kuna kitu kingine kimeanza kuwa introduced kwenye maisha yako.
Lakini pia roho ya namna hii ya uzito inazuia ukuaji wa kiroho wa mtu. Inazuia ukuaji wa kiroho wa mtu. Inazuiaje ukuaji wa kiroho wa mtu? Inakutenga. Kazi kubwa inayofanya ni kukutenga na chochote kinachohusiana na Mungu. Ukianza kuona umeanza ku lose appetite ya kusoma neno, lakini unaweza ukasoma chati zote kwenye grupu, unaweza ukapitia status zote kwenye simu yako, ukajua nani kaandika nini, kaposti nini, lakini huwezi ukasoma hata mstari mmoja. Ujue spirit of heaviness, roho ya uzito inafanya kwako kazi. Lakini hii roho inaenda mbali zaidi. Roho hii ya uzito mara nyingi inatafutaga kuondoa furaha yako. Hii spirit of heaviness inachofanya ni kuondoa ile furaha iliyopo ndani yako. So popote ambapo inakuja kugundua kitu fulani kinakupa furaha, kinakupa amani, adui mkubwa wa hiyo furaha yako ni aina hii ya roho. Na kitu inachofanya kwenye furaha yako ni kama vile mwizi anapokuja kuiba, anatafuta kuiondoa hiyo furaha, na akiondoa hiyo furaha unaanza kuwa mtu wa uchungu, mtu wa hasira, mtu wa wivu. Kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. So popote ambapo hakuna furaha, kuna uchungu ndani yako. Unaweza usio na uchungu, lakini una wivu ambao hata wewe hujui umetokea wapi. Unatamani watu wote waishi kama wewe unavyotaka kuishi. Unatamani unachokipitia wewe na kila mtu afanye nini? Akipitie. Ni kwa sababu kuna kitu ndani yako kinaondoa. Hilo inafika mbali zaidi, ina kusababisha usiwe na chochote. Inasema inaweza ikakuweka kuwa mtupu, inakuvua, inakuvua, inavua vazi lako, inavua heshima yako. Ni kwa sababu ukiwa na uzito kuna vitu hauwezi kufanya. Kuna vitu utatamani kufanya lakini hauwezi kufanya. Na kwa sababu hauwezi kufanya, kuna vitu hautaweza kuvikamata. Kwa hiyo inasababisha kusiwepo na kitu chako chochote kwenye maisha yako kinachoweza kusogea. Uzito ukiingia, kuna vitu haviwezi kwenda kwenye maisha yako. Pointi nyingine, roho ya uzito inaleta ukame, kukaukiwa, kukaukiwa. Ikileta uchungu ndani yako, ikileta hasira ndani yako, nakuwa empty, empty. Ndani yako kunakuwa kumekauka, ndani yako kunakuwa hakuna unachotamani kukifanya kikatokea. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 61. Tuanze mstari wa kwanza. Msomaji wangu leo yupo? Ashue mic.
Kitabu cha Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Hapo hapo mstari wa 3 anasema aliyepakwa mafuta. Mstari wa kwanza anasema na roho ya Bwana i juu yangu. Roho wa Bwana i juu yangu. Na Isaya anaona kitu ambacho kinakuja kutokea kwa Yesu. Anasema kuna mtu atakuja, kuna spiriti mojawapo ya Mungu itakaa juu yake. Na katika roho nikimwangalia itakayokuja kukaa juu ya huyu mtu, ninamuona akiwa na roho mojawapo ya Mungu. Tulisema Mungu ana roho ngapi? 7. Na roho ya kwanza katika roho 7 za Mungu ni roho ya Bwana, the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord is not the Holy Spirit, but is a part of Holy Spirit. Tulisema roho wa Mungu ni roho zote 7 za Mungu, ndio inaitwa Roho Mtakatifu. Na katika Agano la Kale hakukuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alipewa kwetu baada ya Yesu kufa. Ndivyo ambavyo Matendo anaandika katika mlango wa 3. Naye alipopaa akapewa kipawa cha Baba ambacho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa duniani hakuwa ana operate na Roho Mtakatifu, alikuwa ana operate na roho mojawapo ya Baba yake. Umepata jibu mtu akikwambia Agano la Kale walikuwa na Roho Mtakatifu au hawana? Walikuwa naye hawana? Walikuwa naye hawana? Ila walikuwa na nini? Mungu alikuwa anatoa roho yake mojawapo na sio complete set. Hata Samsoni alikuwa na roho ya Bwana juu yake. Manabii walikuwa na roho ya Bwana juu yao, ambayo ni sehemu ya roho moja katika roho zingine zote za Bwana. Sulemani alikuwa anapewa roho ya hekima. Ukisoma katika nadhani Isaya 62 zinaelezea zile roho 7. Roho ya hekima ni sehemu ya roho 7 za Mungu. Roho ya ushauri, roho ya nguvu na uweza. Tunazikumbuka? So Isaya anasema roho ya Bwana hii juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta. Yeyote au popote unapoona roho ya Bwana iko juu ya mtu, kitu cha kwanza anapewa nguvu ya kufanya assignment. Mafuta yanayozungumziwa ni uweza wa kimungu kwa ajili ya specific assignment ambayo huyo mtu amepewa kufanya. Na ukiangalia Isaya anasema roho ya Bwana hii juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta, alafu anaanza kuelezea mafuta aliyopakwa ni kwa sababu ya kitu gani. Na ndio maana ukiokoka, katika vitu ambavyo unatakiwa kuvitafuta ukiokoka, tafuta kujazwa nini? Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukijazwa Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa na roho ya Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya ushauri, roho ya uwezo. Maana yake mtu aliyeokoka alafu hajajazwa roho wa Mungu ni hatari sana, kwa sababu unakuwa hakuna kitu chochote ndani yako kinachoweza kumwogopesha adui. Kunena kwa lugha sio kujazwa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni ishara mojawapo kwamba una nini. Na by the way, kunena kwa lugha ni gifti, ni zawadi. Na wengine wana karama ya kunini? Ya kunena na kupambanua lugha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni zawadi ukihitaji, Mungu anakupa. Tumepewa bure. Lakini ni vyema ukipata lugha ya Mungu inakurahisishia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika viumbe vya kiroho, kila kiumbe cha kiroho, hata ulimwengu wa giza wana lugha yao wanayoiongea. Ndio maana inasema kuna lugha za malaika. Kama kuna lugha za malaika, kuna lugha za nini? Za mapepo. Ni kama sisi tuna lugha yetu ya Kiswahili, kuna wengine wana lugha yao zingine. Ni lugha ambazo watu wanaongea kwa ajili ya kuleta mawasiliano. Anaendelea Isaya, anaendelea, anavielezea vitu. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana. Mstari wa tatu ndipo napotaka tukae leo. Anaendelea anasema mstari wa tatu, kuwaangazia, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Isaya anaona kuna watu wapo katika majivu, kuna watu wapo katika mauti, kuna watu wapo katika huzuni. Hawa watu wanatakiwa kupewa maua. Mwenye assignment, mwenye uweza ni yule aliyepakwa mafuta, roho ya Bwana iliyopo juu yake. Na ndio maana ni hatari ukafanya vitu vya kiroho kama Bwana hajakuwa point kufanya. Unakaribisha nini? Vita. Kuna watu wakiokoka tu wanaenda kwa kuvunja madhabahu. Umepakwa mafuta kuvunja madhabahu ya kina Tarimo? Are you sure? Unatuletea tu makazi watumishi wa Mungu, alafu mkiendaga hamtuambiage, ila vikiharibika hakikisha kuna mafuta Mungu amekupaka kwa ajili ya kuvunja. Ujue hata kuliombea taifa, sio kila mmoja anatakiwa kuliombea taifa. Wewe ombea familia yako, mafuta yako yanatosha kumwombea mume wako tu. Make sure, tafuta mafuta yako yanaishia wapi. Usiende miles ambazo gari lako haliwezi kwenda. Wengine mafuta yao yanaishia kwenye level ya familia tu. Wengine mafuta yao yanaishia kwenye level ya mkoa. Wengine mafuta yao yanaishia katika level ya nchi. Ndio maana Yeremia anasema amepakwa mafuta kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Kama kuna manabii wa mataifa, maanake kuna nabii wa taifa, kuna nabii wa ukoo, kuna nabii wa familia, kuna nabii wa watu. Wewe unatakiwa uwe nabii wa watoto wako tu. Tabiria mtoto wako, sema mwanangu utakuwa rais, mwanangu utakuwa waziri mkuu, mwanangu ninakuona magari yakiongozana. Mtabirie mtoto wako. Sasa wengine mmeshindwa kutabiria watoto wenu, mnakuja kutupa shida kutabiria washarika. Mungu amekupaka mafuta. Kama umepakwa mafuta, it's okay. Lakini pima mafuta yako yanaishia wapi, kwa sababu otherwise utakaribisha vita, kwa sababu kila mafuta inaita vita kulingana na mafuta. Sijui kama naeleweka. Ukijiita mchungaji, ujue kuna mapepo kazi yao kushindana na wachungaji. Kama hauna mafuta ya uchungaji, nataka nikwambie, wakija hawa mapepo watakuangusha. Ukijiita nabii, nataka nikwambie kuna nguvu za giza kazi zake kushindana na nani? Na manabii. Mmojawapo ni Yezebel. Yezebel hana shida na wachungaji, hana shida na wainjilisti. The moment you call yourself a prophet of God, Jezebel is there. Anashindana na wewe kukuangusha. Kwenye Ufunuo anaandikwa, anasema na yule Yezebel aliyewaangusha manabii wangu. So angalia mafuta yako, usijipe title ambayo haina mafuta juu yake.
Hello? Mstari wa 3 anaendelea tena, anasema hivi, mafuta ya furaha badala nini? Ya maombolezo. Kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya watu ambao wanapitia kwenye huzuni. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna jambo fulani likitokea unasema, mtafute fulani, hiyo kesi fulani anaziweza sana hizo. Hizo kesi fulani anajua namna kudili nazo. Sasa kuna watu kwenye wakikuona unaomboleza, kuna watu wana mafuta kwa ajili ya waombolezaji. Hivi kanisani kwetu tunao hatuna? Hatuna eh? Au tunao? Anaendelea kitu kicheza, anasema vazi la sifa badala ya nini? Natamani wote tusome. Vazi la sifa badala nini? Ya roho nzito. Hapo ndipo napotaka tukae. Isaya anaona watu wanakuja kanisani lakini hawana furaha. Kuna watu wanakuja kanisani lakini hawaondoki na chochote. Kuna watu wanamsikia mchungaji lakini spiriti zao hazipokei chochote. Anasema watu wa namna hii kuna uzito ndani yao, na kitu pekee wanatakiwa waveshwe vazi. Biblia ya Kiingereza imetumia neno garment, sehemu nyingine imetumia neno mantle, cover. Means hawa watu kwenye ulimwengu wa roho wanaonekana wako uchi, ndio maana wanatakiwa kufunikwa. Wanaonekana ni wakame ndani yao, ndio maana kuna kitu kinahitajika kuja. Anaposema mantle, anaposema garment, anaposema vazi, anaposema cover, maana kuna mafuta, kuna ukame upo ndani yako, kuna mafuta yanatakiwa yashuke, yalainishe kuondoa ule ukame. Isaya anasema vazi la sifa badala ya roho nzito. Tuanze kuingia. Kwa hiyo roho nzito imetamkwa kwenye Biblia na ipo ndani ya Biblia, na kama iko ndani ya Biblia manake ipo katikati ya watoto wa Mungu. Tuchimbe zaidi. Are we ready? Uzito ni roho ambayo ina uwezo wa kukaa katika levels mbalimbali. Inaweza uzito ukawa kwa mtu kama mtu, lakini kuna uzito ambao unakaa katika familia kama familia, lakini kuna uzito unaweza ukakaa kwenye koo ama kwenye taifa, lakini uzito unaweza ukawa kwenye location, kwenye mazingira. Haujawahi kuona unaingia sehemu fulani unasema, hii sehemu nzito. Haujawahi kuwa na shoga unasema, shoga yangu mzito. Lakini uzito anawezekana kawa mzito kwenye eneo moja, lakini asiwe mzito kwenye eneo lingine. So uzito unatofautiana kulingana na kitu ambacho mtu anafanya au anatakiwa kufanya. Inawezekana mtu akawa mzito kusoma, lakini sio mzito kwenye kuosha vyombo. Inawezekana mtu akawa ni mzito kwenye kuamka kusali, lakini sio mzito kwenye safari. Safari hata ikiwa saa 7 usiku haachwi na gari. So uzito unatofautiana kulingana na assignment ambayo mtu anayo ama kulingana na jambo ambalo nayo. Lakini adui haachilii roho ya uzito kwenye sehemu ambapo hana interest nayo. Roho ya uzito ukiona imeingia, ukiona sehemu kuna uzito ndani yako, ujue kuna breakthrough katika hilo eneo. I'm telling you, anza kufanyia kazi wapi unakuaga mzito. Nataka nikwambie kuna breakthrough. Kuna watu unaingia kwenye familia fulani wote wameishia darasa la 7. Yaani mtoto hata akisoma ameweka maji kwenye pipa, miguu kaweka kwenye pipa, hatoboi. Manake kuna roho ya uzito unaohusiana na elimu imeachiliwa kwenye nini? Kwenye hiyo familia. Kuna kitu kinachoendelea South Africa, xenophobia, eh? Wageni kuuawa. Wageni wote ukiwazungumzia kwa nini wasiolewa, wasema wa South Africa wengi ni wavivu. Watakwambia. Kila mnaambia sisi tunachukua kazi zao kwa sababu wao jamani nini?
Wavivu. Wameuonaje uvivu? Means kuna uzito kwenye kufanya kazi ambao upo katika nchi yote na unaonekana. Kuna sehemu unaweza ukaingia ukajua tu, hata usipoambiwa ukajua hawa watu wana uzito kwenye nini. Hakuna mtu atakaye kuambia, lakini mazingira ukiingia yanaanza kukupa taarifa, hawa jamaa wamekamatwa kwenye nini. Anaendelea anasema, kama roho ya uzito inakaa katika levels mbalimbali, maana yake kuna vitu vitakavyokuwa vinakusababisha uwe mzito. Nini kwako kinachosababishaga kuwa mzito? Kwa nini unashindwa kusoma neno la Mungu? Kwa nini kuna uzito kwenye kusoma neno la Mungu? Kwa nini kuna uzito kwenye kuomba? Lakini kwa nini muda ule ule ambao unatakiwa usome neno au uombe unaweza ukatumia kwenye kitu kingine? Kwa nini ni mwepesi kufanya vitu vya ofisini na ukamaliza, lakini sio mwepesi kwenye vitu vya kimungu? Kwa nini unaweza ukawa mwepesi kwenye vitu vya kiroho lakini vitu vya kimaisha ni mzito? Yaani tukikwambia hata tufunge saba kavu unafunga, lakini tukikwambia kuna kazi apply, lete CV, kuipata CV kwako tutatumia mwezi mzima kukuomba ulete nini? CV. Tuendelee. Are we ready? Anaendelea tena anasema, wapate kuitwa miti ya haki. Hauwezi ukaitwa mti wa haki kama haujavuliwa uzito na ukawa na furaha. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Wapate kuitwa. Hey. Aliyekuwa na roho ya uzito, linapokuja swala la kuitwa kuna kusaulika. Anaposema kuitwa means utayari. Mwenye roho ya uzito utayari haupo. Mwenye roho ya uzito kusaulika ni kawaida. Muda mwingine sio wewe, lakini watu waliokuzunguka wanaotakiwa kukupa nafasi wanashangaa, wanakusahau. Sio kama ushawahi kutokana na hiko kitu. Umefanya kila kinachowezekana, lakini watu wanakusahau. Ujue kuna kwenye kuitwa ili upandwe. Point ya kupandwa inapofika, wewe unasaurika. Haujawahi kuwasaidiaga watu wakasogea, alafu wale watu ghafla wanakusahau kabisa. Inabaki manunguniko, anasema nilimsaidiaga fulani, yule fulani unayemuona, kama nisingemuintroduce kwa fulani asingefika pale. Lakini watu wanakuuliza, kama ulimsaidia kwa nini hakukumbuki? Issue sio yeye kukumbuka, issue yeye amewekewa uzito asiweze kukukumbuka kabisa. Yuko tayari kuwaita wengine lakini asikuite wewe. Ngoja nikwambie, mzee Samuel anafika katika nyumba ya Yese, ana mafuta na ana neno la Bwana. Anamwambia Yese, nitie watoto wako. Anaita watoto wake wote, alafu Mungu anasema hakuna hata mmoja anayestahili. Alafu anamuuliza, je, hauna kijana yoyote kwako? Alafu anasema, nimekumbuka, nina mtoto wangu mmoja anaitwa nani? Daudi. Alafu yuko huko anachunga. Means kusaulika kwa Daudi na mzee Yese hakukuanza alipokuja Samueli. Daudi kila aliyekuja wa muhimu katika nyumba ya Yese, mzee Yese automatically alikuwa anamsahau Daudi. Manake kama kuna spirit ya kusaulika, kama hakutakuwa na mtu atakaye intervene spiritually, kuna vitu vyako vingi vitachelewa.
Kuna nafasi yako unayotakiwa kushika na kupewa ambayo Abinadabu kaka yako amechukua wakati haikuwa nafasi yake. Kwa sababu Samuel wakati anawaangalia watoto, anamwangalia Shamu, anasema huyu kweli kwa misuli aliyokuwa nayo, kwa uwezo aliokuwa nao, anatakiwa kuwa mfalme. Alafu Mungu anamwambia, usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia, sijamchagua kuwa mfalme. Wangapi wanachaguliwa hawana sifa, lakini kwa sababu wapo kwenye sehemu ambapo ulitakiwa kuwepo wewe, lakini umesahaulika. Means kama tusipoomba uzito utolewe kwa watu ambao wanatakiwa kutushika mkono, hao watu hawatakaa kuja kutukumbuka. And yet ndani yao hata wao hawajui kwa nini hawakukumbuki. Mzee Samuel ni kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu. Kama asingekuwa na roho wa Mungu, hata yeye angemsahau nani? Daudi. Au asinge hata kulisikia jina lake, kwa sababu katika kutajwa Daudi hakutajwa. And yet mafuta hayapo kwa ajili ya watoto wengine wote saba, mafuta yapo kwa ajili ya Daudi, na anayetakiwa kupakwa amesahaulika. Wapendwa, roho ya uzito ikiwa inafanya kazi kwenye maisha yako, kuna sehemu ni appointment yako, lakini unashangaa mtu mwingine anakuwa appointed na wewe unabaki pale pale. Ukija kusema sema I say CV yako mbona tukuiona? Anasema ilikuwepo, ilikuwepo wapi? Hivi unajua kuna nguvu za giza kazi zake ni kuficha faili lako lisionekane katikati ya mafaili. Unajua nguvu za giza zinaweza kuficha tenda yako katikati ya tenda. Hadi mtu anakuambia hebu niprintie tena, na siku unaenda kuprinti ndio umeme umekatika. Unatuma email, badala ya kuweka herufi ndogo umeweka herufi gani? Kubwa. Mwisho anasema nimetuma. Ukiangalia kwenye sent item, kwenye draft unaikuta pale. Nasema inakuwaje? Au mimi naongea kitu ambacho nyinyi hamjawahi kupitia wenzangu. Samuel anakuja na mafuta ya Daudi. Issue sio mafuta. Issue sio Samueli. Issue sio baba. Issue kichwani kwa baba kuna uzito kuhusiana na mtoto wake mmoja tu, wengine wote hana uzito, ila aliyekusudiwa kuna uzito. Means roho ya uzito inazuia mafuta yako, inazuia promotion yako, inazuia ongezeko lako lisitokee. Unashangaa unafanya kila juhudi, wapi? Yaani huyo bosi wewe hadi unaosha vyombo vya bosi wakati kuna mtu anayetakiwa kuosha na kumleta. Unafanya kila kinacho. Sasa bora iwe level ya ofisi, isiwe level ya wewe na mume wako au mke wako. Unashangaa mume wako au mke wako anasaidia watu, lakini wewe mara ya mwisho kununua hereni za shilingi 15,000 kwako ukumbuke ilikuwa ni lini? Nguo zote miaka 6 unajinunulia mwenyewe. Hata hilo gari umenunua mwenyewe. Yaani ushamweka sasa, sitaji jina, sitaji jinsia, we mweke. Unajua hata sisi wa baba tunatakiwa tutunzwe. Kuna karao unasikia mke wako kakununulia kashati. Mama Fafa anasema tunatunzwa na maombi. Mbona mnatuonea hivi? Baadaye wa baba tuwe na kikao chetu. Ngoja nikwambie, baada ya leo hautashindana na kumnunia huyo mtu wako. Utamuombea ndani yake roho ya uzito ifanye nini? Iotoke. Hamjawahi kuona watu wako tayari kupanga nyumba milioni 3 kwa mwezi, lakini linapokuja swala la kujenga nyumba milioni 50 hawawezi. Haujawahi kushangaa mtu anaweza akatembelea gari ya milioni 300 na anakaa katika kota za serikali. Unasema huyu mtu amelogwa. Sikiza nikwambie, uzito ukiingia, kuna vitu haukumbuki. Kuna vitu kwako vitakuja na kuna vitu kwako havitakaa kuja. Kama Daudi anasaulika, who are you? Mzee Yese akasema sawa, Daudi ameitwa, basi tukaeni tule. Akasema hata chakula hatutakaa Kula mpaka Daudi aje, aliyesaulika aje. Means wanatengeneza namna wafanye, labda akila chakula anaweza akamuona Shamu. Wanatengeneza mazingira aliyesaulika azidi kufanya nini? Kusaulika. Akija ajue kwamba alipitiwa tu Samueli, lakini Shamu ndiye aliyepaswa. Na Samuel anasema hivi, hatutakaa kula mpaka aliyesaulika aweze kuja hapa. Haijalishi chakula ni kingi kiasi gani, haijalishi kuna baridi kiasi gani, haijalishi chakula kitapoa kiasi gani, tunasema aliyesaulika ni lazima ashiriki chakula. Furaha tunayotakiwa kuipata na yeye pia aweze kuipata. Utamu tunaotakiwa kupata na yeye pia anatakiwa kupata. Means Daudi mara zote inawezekana hakuwahi kukaa kwenye meza wageni wanapokuja kula, alikuwa anakula nje. Means appointment yako ikija, uzito unapoondoka, kuna vitu kwako ambavyo ulikuwa unaona wengine wakifanyiwa wewe haufanyiwi, vitaanza kufanyika kwenye maisha yako. Unasema, hey baba, na mimi safari imekuja. Ngoja nikwambie, uzito juu ya bosi wako umeondoka, ameanza kulikumbuka jina lako. Unasema baba, na kikao hiki pia na mimi nimekumbuka. Sikiliza, hawatakaa kupanga safari bila jina lako kuapia, kwa sababu kuna spirit of heaviness imeondoka mioyoni mwao. Ukianza baada ya leo, ukianza kuona vilivyokuwa vinafanyika kwa wenzako na kwako ilikuwa ni kama story tu, na wewe umeanza kuingizwa, au ujue the spirit of heaviness, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Daudi akasikia baba anakuita. Daudi akafika, ni kachafu ka kijana kekundu. Alafu Samueli anamuuliza, wewe ndiye Daudi? Anasema yes, ni mimi. Mbona haufanani na kitu unachokisikia ndani? Mbona Mungu anasema unatakiwa kuwa mfalme, lakini muonekano wako haufanani na mfalme? Mbona ni mchafu? Mbona unanuka mbuzi mbuzi? Mbona ni mwekundu? Wekundu wa Daudi ulitokana na vumbi. I'm telling you, his spirit ikiondoka, udhaifu wako hautakaa kuonekana ili kukunyima kitu ambacho Mungu amekusudia. I'm telling you, weakness yako unaiona ni kwa sababu hakuna mtu anayekuambia karibu. Ngoja nikwambie jinsi ulivyo mchafu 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 mchafu, alafu rais yuko pale, watu wanaweza kukuzuia, lakini kama rais akikuita Godfrey, hata kama nimevaa pensi na ndala ni mchafu, kitendo cha kumwambia Godfrey njoo, watu waliokuwa wasafi kuliko mimi wataanza kunishika mkono. Lakini kabla sijaitwa walikuwa hawawezi kunisogelea, ila kwa sauti yake mwenye mamlaka atakaponiita, hata waliokuwa na sifa na wanaonekana wazuri kuliko mimi watakuwa wa kwanza kunikava, kunipeleka kwa aliyeniita. Baba akikuita asubuhi ya leo, Baba akikuita asubuhi ya leo, haiangalii uchafu uliokuwa nao, haiangalii udhaifu uliokuwa nao, haiangalii qualification ndogo uliokuwa nayo. Appointment ya Mungu ni ya muhimu kuliko appointment ya wanadamu. Usiombe usaulike. Ukisaulika mbuzi watakuwa ni marafiki zako miaka yako yote. Ukisaulika, kondoo watakuwa ni rafiki zako na watajua mpaka sauti yako. Watajua muda gani utawapigia kinubi. Kinubi chako hatakiwi mbuzi kusikia. Kinubi chako kuna sehemu kinatakiwa kusikilizwa.
Unajua kinubi cha Daudi kilikuwa kinasababisha mpaka mbuzi wanalala, mifugo wanalala, lakini kinubi kile kile kilikuwa kina uwezo wa kufukuza roho mbaya ya adui ndani ya Samuel, ndani ya Sauli. The same instrument inaweza ikampa raha huyu. The same instrument ina uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Hicho unachokijua wewe unadhani ni kidogo, ni kidogo kwa sababu ya mazingira ulikuwa nayo, lakini kitu hicho hicho ukiwa introduce kwa magiant, kuna kitu kitakuwa kinafanyika, wanashangaa ilikuwaje, hatujawahi kukuona. Biashara hiyo hiyo unaoifanya unadhani ni ndogo, ni kwa sababu mazingira ulikuwa nayo. Ngoja nikwambie, haya maji yanauzwa bei gani? Bei gani? Ulinunua wapi 500? Pale nje, si ndio? Maji haya haya ukienda Serena Hotel, siwezi kusahau kuna nchi tulienda na mke wangu. Bili ilikuja 700,000. Kitu tulichokula. Nikamwambia mke wangu sirudi tena. Nikija naomba kwa unachanja kadi unaangalia hivi tumekula nini? Mbona hiki tulikula pale kile kile. Maji haya haya, issue sio maji, issue sio chupa, issue location matters a lot. Maji haya haya utanunua 500. Maji haya haya ukienda Serena 7,000. Maji haya haya ukienda rooftop unaweza ukapata ngapi? 15,000. Maji sio issue, issue ni location. Issue sio unachokifanya, issue location ulipo ina determine value yako. The same wewe ukiwekwa hapa value yako ni ndogo. The same wewe ukiwekwa pale value yako ni kubwa. Waliokaa pale sio kwamba wana vitu vikubwa kukushinda wewe. Issue ni location, kuwa introduced kwenye location. Na mimi asubuhi ya leo nina mafuta ya kukuhamisha kwenye hiyo location. Wewe unakaa katika banda la mbuzi, usikae tena kwenye hilo banda. Kinubi kile kile Sauli anakihitaji kikuingize ikulu. Kinubi kile kile unachowapigia mbuzi, kinubi hiko hiko kinatakiwa kwenda kwa mfalme. Biashara hiyo hiyo unayoifanya baada ya uzito kutokea, biashara hiyo hiyo ikakuintroduce kwa magiant. Nguvu alizokuwa anatumia Daudi kushindana na simba, Mungu alimwambia, sikiliza, unachokosa ni mafuta. Siku nitakapokupaka mafuta hautakiwi kupigana tena na simba. Kuna watu ukipigana nao watakupa value na status katika nchi. Kuna mtu anaitwa Goliath, ana nguvu kama za simba unayepigana naye. Siku ukimwangusha Goliath, nchi itajua una nguvu kwenye taifa. Nataka nikwambie biashara yako sio mbaya, hujakutana na watu walio sahihi. Na ni kwa sababu watu wanatakiwa kukuintroduce, kuna uzito ndani yao wasikuone. Lakini kwa ufunuo wa leo, spirit of heaviness ikaondoke kwenye maisha yako. Ikaondoke kwenye maisha yako. Ikaondoke kwenye maisha yako. Kile kile unachokifanya kikakupe nafasi kwa watu ambao wanastahili kukiona. Wewe kwambie, wewe sio wa kwanza kusahaulika. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Biblia inasema akawatabiria ndoto watu hao alipokuwa gerezani, mnyweshaji na muokaji. Alipowatabiria, muokaji akapata nafasi, si ndio? Akarudi kwenye nafasi. Biblia inasema hivi, alimsahau Yusufu miaka mingapi? Miwili. Ndio maana nasema wewe sio wa kwanza kusahaulika. Yusufu anamsaidia mtu na anamwambia kinachoenda kutokea. Na Yusufu akamwambia hivi, utakapokwenda usinisahau. Kwa sababu gani alimwambia? Alikuwa anajua ukitoka tu hapa kuna uzito utawekwa ndani yako, utakumbuka wafungwa wengine wote ila mimi utanikumbuka. Kwa sababu ninajua bato yangu kubwa sio wewe, bato yangu kubwa kuna roho inanifuatilia. Wote wanaotakiwa kunisaidia wanawekewa nini? Uzito. Haijaanza kwako, ilianza kwa ndugu zangu. Hawakutaka nikae katikati yao kwa sababu nilikuwa threats kwao.
Hawasikii, walikuwa na wivu, walikuwa na hasira. Nakumbuka nisema mwanzo, inakupa hasira, inakupa wivu, huu uzito. Ukianza kuona unamwonea mtu wivu, unakuwa na hasira. Mtu unamchukia tu mtu, ukiambia kwa nini unanichukia? Unachukia tu. Kuna kitu anacho kinakuogopesha. Na kwa sababu hiyo ndani yako kuna uzito umeachiliwa. Haijaanza kwetu. Huyu mfungwa amesaidiwa akatoka na akaambiwa usinisahau. Haujawahi kuonaga unawasaidia mtu anasema, yani baba, mimi siwezi kukusahau. Yani mimi baba, kwa kitu ulichoomba kikatokea, mimi na baba, yani naambia Mungu akubariki. I know. Kuna spirit inaitwa the spirit of heaviness. Always ina fight na mimi, sio mimi, ina fight na watu wote wanaotakiwa wakisogewa nikumbuke. Kwa hiyo hata usipokuwa makini, hii spirit utanisahau. Na ndio maana Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kufanya nini? Na kumfanya kuwa kinga yake. Kwa sababu mwanadamu unayemtegemea, shetani akijua huyu ndo atakayekupa njia ya kutoka, anamwekea kufanya nini? Uzito. Anakusahau. Yusufu anamwambia kakaa mwaka wa kwanza, anasikia sifa za jamaa kwamba jamaa sasa hivi amerudishwa kwenye nafasi, jamaa sasa hivi maisha yake mazuri. Mwezi wa kwanza anasema mbona haji? Mwezi wa pili mbona haji? Mwezi wa tatu Yusufu, kuna aina ya maombi yawezekana alibadilisha kuomba. Akamwambia Mungu, ninajua huyu ameshakamatwa. Sasa mtu pekee ni yeye, siwezi kumkwepa. Mungu, sababisha jambo aweze kunikumbuka. Unajua hayo maombi eh? Mtu aliyekusahau ambaye unajua kabisa, yani huyu jamaa siku akichukua CV yangu hivi nimetoka, siku akilitaja jina langu hivi, na una mazuri, hakikisha una mazuri uliowahi kumtendea, uliwahi kumfanyia, ila hakukumbuki. Leo maombi yako yawe hivi: Baba anajua uwezo wangu, yule mtu anajua namna ambavyo nilimsaidia. Mungu, tengeneza kisa anikumbuke. Unaona hayo maombi? Sasa ubaya wetu tunaombaga hivi, Baba ninamlaani alipo. Okay, umemlaani amerudi kuwa kama wewe, umetoboa. Ninafuta maduka yake, watoto wake wasiende sekondari, sawa, hawajasoma. Wewe umepata nini? Magari yake yote yaungue moto, sawa, yameungua moto. Wewe una gari? Nguo zake panya watoboe toboe, sawa, anakuja na vitobotobo. Then what? Humuoni Yusufu akimwombea maombi mazito? Alisema tu, Baba tengeneza kisa. Huyu jamaa anajua uwezo wangu mimi upo kwenye ndoto, waliomzunguka wapate tatizo la ndoto. Na wewe kama ni injinia, kama ni mwalimu, kama ni mfanyabiashara, sema huyu jamaa anajuaga mimi ndio mtu pekee ninayeagiza. Kuna viatu fulani vya kike vinaitwaje hivi vimekaa hivi? Mosimo. Kuna mtu amevaa Mosimo? Ninavipenda sana hivi viatu. Mwambie mimi ndio mtu pekee Tanzania ninayeagiza nini? Mosimo. Baba, ofisini kwao kuwe kuna uhitaji wa Mosimo ili huyu mtu afanye nini? Anitaje. Unaona hayo maombi? Sikiza mwambie, Yusufu hakushindana na huyu mtu kwa sababu alikuwa anajua kuna spirit inayofanya kazi kwake. The only way hii spirit imwachie, nitengeneze tatizo katikati ya saiko yake. Spirit inaondoka. Atanikumbuka tu.
Na wewe omba Mungu, mwambie Baba, kuna mtu fulani namjua sasa hivi yuko Wizara ya Kilimo na mimi ndio msambazaji, mimi na uwezo wa kusambaza mbegu, mimi na uwezo wa kuleta madawa. Baba, katika ofisi yao itokee tu wanatafuta supplier wa nini? Wa mbegu, ili wewe aseme no, nina Marilyn ninamjua anahusikaga na kusambaza. Then spirit imemwachia, kwa sababu kuna aina ya maombi uliomba, ile roho imwachie aweze kukukumbuka. Yusufu akasema hivi, mtu aote aliyopo kwenye saiko yake aote. Alipoota, Biblia inasema hivi, ndipo akakumbuka. Ndipo akakumbuka. Miaka miwili, Biblia inasema ndipo akafanya nini? Akakumbuka. Alipokumbuka, Yusufu akatoboa. Means kuna watu kwenye saiko yako wana kesho yako iliyo bora zaidi. Kuna watu kwenye saiko yako wana kesho yako iliyong'aa zaidi. Kwenye nafasi waliokaa wakikuintroduce kwenye saiko yao, I'm telling you, kuna vitu kwako vinaachia. Kuna vitu maombi yanahusika, lakini kuna vitu shekeli inahusika. Biblia inasema na Yusufu akawa wa pili baada ya nani? Ya Farao. Status yake ikabadilisha. Cha kwanza kilichobadilika, Biblia inasema na mavazi yake yakabadilika, location ikabadilika, status ikabadilika, aina ya usafiri ikabadilika. Ni kwa sababu kuna mtu roho ya uzito imetoka akamkumbuka Yusufu. I prophesy to your life this morning. I prophesy to your life. Yeyote anayetakiwa kukutaja mahali na amekusahau kwa muda mrefu, kwa sababu kuna uzito upo ndani yake, ninaisemesha hiyo roho ndani ya huyo mtu ambaye anatakiwa kulitaja jina lako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo roho ndani yake ikaachie. Huyo mtu akaanze kulitaja jina lako kwenye nafasi ambayo yupo, huyo mtu akalitaje jina lako na status ya maisha yako ikabadilike ndani ya huu mwaka. Mungu akakubadilishia location ndani ya huu mwaka. Mungu akakubadilishia muonekano ndani ya huu mwaka. Mungu akakupe watu wengine wakubwa ndani ya huu mwaka. Mungu akakutoe kwenye kifungo ambacho hakina mwisho kwenye huu mwaka. Kwa sababu roho ya uzito ya hawa watu imetoka, hawa watu wakakuite wawe karibu na wewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Nilimsoma Yefta nikashangaa. Biblia inasema na Yefta akafukuzwa na ndugu zake kwa sababu tu Yefta alikuwa mtoto ambaye alizaliwa na malaya. Yefta. Ni kwa sababu tu Yefta baba yake ni mtu mkubwa ndani ya Israeli, lakini baba yake alikosea. Sio alienda klabu baba akapata mtoto. Lakini cha ajabu yule mtoto, Biblia inasema na Yefta alikuwa mtu shujaa. Alipokaa katikati ya ndugu zake, ndugu zake kuna siku waliamka wakasema, wewe Yefta sio ndugu yetu, kwa sababu wewe ni mtoto wa laana, ni mtoto uliyetokea na prostitute, toka katikati yetu. Na ule tena roho ya uzito ikiwepo ndani ya mtu au ndani ya watu inaletaga wivu, usisahau, inaletaga hasira. Ndio maana haujawahi kuonaga tu watu wanakuchukia. Unafanya chochote mwanangu dana kizuri, lakini watu wanafanya nini? Wanakuchukia tu bila sababu. Sikiza kwambie, kinachochukiwa sio wewe, kinachochukiwa ni kitu kilichopo ndani yako. Roho ya uzito ina sense kitu kilichopo ndani yako, inawawekea watu hasira na wewe utoke tu katikati yao. Na ngoja kwambie, ukiona unafukuzwa usishindane. Watu wanaweza wakakutoa wakashindana na wewe mwilini, lakini watu hawawezi kukitoa kitu cha kiroho ambacho kiko ndani yako. Yefta walivyomfukuza, Walimfukuza Yefta, lakini hawakufukuza uwezo uliokuwepo ndani ya Yefta. Ukifukuzwa huko makanisa mengine sawa, njoo kanisani kwetu, nitakutunza kwa sababu ninauona uwezo ambao uko ndani yako. Ninahitaji sana wasomi, nahitaji sana wafanyabiashara, nahitaji sana waimbaji. Unatakiwa kwenda zaidi ya kitu unachokiona mwilini. By the way, hata Yesu, hata Daudi wote, ukoo wa Yesu wote ukiangalia ulitokea kwenye ukoo ambao uko very complicated. Hivi unajua bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa Yesu alikuwa kahaba? Unajua? Unajua kahaba gani anaitwa? Rahabu. Rahabu alikuwa sio kahaba. Rahabu ana dangulo. Anauza na anajiuza. Alafu Biblia anasema huyo ndo bibi wa bibi wa bibi wa nani? Wa Yesu. Ukirudi tena bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na umketisha pamoja na wakuu. Na ndio maana nasema background yako haiwezi kudetermine future yako. Background yako haiwezi kuzuia kitu cha kimungu ambacho amekiweka kwa ajili ya kesho yako. Ulipotokea haiwezi kudetermine usiwe mkubwa. Ulipozaliwa haiwezi kusababisha usiwe mkubwa. Ulipotokea hata kama kuna mizimu kwenu ya haiwezi kuzuia kitu cha kimungu ambacho amekusudia kwenye maisha yako. Na muda mwingine Mungu anaruhusu wewe utokee ili uweze ufute vyote visije vikaja vikaua watoto wako. Mungu ameruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia kwa sababu kuna uwezo ameweka ndani yako ya kufuta aibu ya hiyo familia. Biblia inasema Yefta akaondoka. Hey, kisa kikatengenezeka. Hey, sema kisa. Watu wanaoshindana na wewe, mwambie tu Mungu, Baba, ninajua uwezo ninao. Tengeneza kisa katikati yao, asiwepo anayeweza kufanya, wanitafute. Hey. Mke wangu anajua kuna sehemu nilitolewaga kwa majungu. Nikamwambia na hiyo project inakufa. Na wakinitafuta sasa hivi masharti nitakayowapa. Nikamwambia mke wangu tumetoboa. Miaka miwili, hivi ilikuwa miwili moja. Moja. Imeshindikana kabisa. Prrr. Nilikuwa nina lideni limoja la benki limekaa. Sijui natokaje. Waliporudi nikamwambia cha kwanza ka clear nini? Deni. Si mmeshindwa? Yefta wakamfuata. Ngoja nikwambie, it's a spiritual. Ujue ubaya wetu tunaendeshwa na hisia sana. Wanakuja, mlinitesa, niliumia. Wewe acha kulia, weka. Huyo bwana ameenda, kapigwa, karudi. Unaambia sikiliza baba, nikwambie. Sikiliza. Tulia. Utaki rudi. Umerudi, tulia. Mwekee vipi? Ndio muda wa kutoboa mwanangu. Mwambie nahitaji Prado XT, weka. Jenga nyumba. Nahitaji kiwanja cha kanisa Nala. By the way, nahitaji kwenda kupumzika mawazo yatoke Dubai. Mwambie nikirudi ndio tunaweza kufanya nini? Kuongea. Ubaya wako unaenda sana kihisia. Ulinitesa. Utateswa tu. Kuna mwenzako huko Tanga amejengewa na nini? Na nyumba. Wewe unaleta hisia. Yefta walivyomfuata akamwambia sikilizeni, silii mimi. Wakamwambia Yefta, hatuna mtu mwingine anayeweza kwenda kusimama kama shujaa wa Israeli. Yefta, tunaujua uwezo wako.
Yefta akaangalia, Biblia inasema Yefta alienda akaungana na watu wanaitwaje wale? Hebu mtu anitafutie huo mstari. Onesimo, tafutie historia ya Yefta, andika tu Yefta. Utapata mabazazuri eh? Mabarazuri. Watu ambayo ni weak, watu wasiokuwa na nini? Na uwezo, watu ajabu ajabu. Alafu wale watu wakamfanyisha Yefta kuwa shujaa wao. Hey. Alafu Israeli wakapigwa, wakasema lakini tuna mtoto wetu tulimfukuza. Anaitwa nani? Yefta. Sikiza kwambie, Yefta akasema tu Mungu tengeneza nini? Kisa. Kuna uzito ulikuwepo ndani ya ndugu zangu, roho ya uzito, wakawa na chuki na mimi. Hawakuwa wananichukia mimi, walikuwa wananichukia kitu ambacho Mungu umenipa. Sasa wanaponiita, Yefta akasema ninarudi, mtanipa nini? Mtu anitafutie mstari. Hebu nisomee mwanangu, Waamuzi 11, Waamuzi 11 ngapi? Mstari wa 6,
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Pale aliposema sasa napata nini ni wapi? Mstari wa ngapi?
Mstari wa 7 sema Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelewa wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nao utakuwa kichwa chetu juu ya wengi.
Sikiliza, nawe utakuwa kiongozi. Mtoto wa kahaba anaenda kuwa mwamuzi wa Israeli. Muda mwingine Mungu anaruhusu wawe na chuki na wewe, wakufukuze, wakupige ili projekti zao zife. Na zikifa, afu automatically unapokea simu ya katibu mkuu anasema kesho ninakuhitaji ofisini kwangu mapema sana. Unasema kuna nini? Ujue imeshindikana. Ukienda kwanza kwenye gari, weka nyuma, sema mkono wako umenibeba, mkono wako ume. Yani usiwe na haraka. Amba tatizo nini katibu? Haina shida. Nitapata nini? Yefta hakuwahi kuwa anawaza kuwa kiongozi. Watu walipresent offer. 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 Hey, spirit of heaviness ikiondoka kwenye maisha yako, status inabadilika, location inabadilika, watu wanabadilika, muonekano unabadilika. Mpendwa, ngozi yako wewe sio mbaya. Usisingizie maji ya Dodoma, wala usisingizie magari ya wapi? Ya Dodoma, wala usisingizie kwamba unakaa Nkuhungu au Swaswa. Issue sio location. Issue chapa. Kuna mafuta ukipaka, haijalishi maji yana magadi au yana magadu au yana chumvi au hayana chumvi, ngozi itatakata tu. I prophesy to you. Hilo ikaachie, ikawachie wanaotakiwa kukutamkia, ikawachie ambao wamekuzunguka, hilo ikawaachie. Hem, tuendelee kwa sababu sitatoka. Dalili za hizi roho. Muda umeisha. Sasa mbona ninapoingia ndo patamu zaidi? Hapa kuna katibu, hapa kuna mama fire fire. Wananiangalia, wewe mzee, muda hauoni. Dalili utajuaje una hizi roho za kukataliwa? Dalili mojawapo, kukata tamaa. Ukitaka kujua Hizi roho ziko kwako ama zinafanya kazi kwa watu ambao wanakuzunguka. Watu wanakukatia tamaa. Wewe mwenyewe unakata tamaa kama ziko kwako. Kama zinatumika kwa watu, watu wanakukatia nini? Tamaa. Kuna jambo ambalo ulikuwa unaliombea, kuna jambo ambalo ulitamani litokee kwenye maisha yako. Ghafla uzito wa kuomba linafanya nini? Inapotea. Ukishaanza kuona kuna kitu ulikuwa unakiombea sana, alafu ghafla ukiombei tena na hakijatokea, ujue umepatikiwa nini? Roho ya uzito. Na ngoja nikwambie kabla tuende kwenye dalili, hii roho ina timing. Andika kitu timing. Yaani ina muda. Hii roho inatokeaga kama kuna jambo, kuna breakthrough inataka kutokea kwako. Hii roho ndo inakuja. Na pia hii roho inatokeaga baada ya breakthrough kutokea kwako. Ina sehemu mbili kubwa hii roho inawapiga watu. Inawapiga watu kukiwa kuna breakthrough kubwa sana mbele yako. Na Mungu anaweka uzito wa kuliombea hilo jambo. Ghafla ukianza kuona uliombea tena, ujue hiyo breakthrough shetani hataki itokee. Kwa hiyo anakukatisha tamaa kuona kwamba umeombea kwa muda mrefu. Kumbe wakati unaomba ulikuwa umefika mwisho litokee, anaweka uzito. Kuna watu ambao unasema unawaombea ili wakukumbuke. Umeomba, mwani umeomba fulani, ni jamani, usiache kuomba mpaka kitokee. Wathesalonike wa kwanza pia anasema pray without ceasing. Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema omba bila kukoma. Unajua maana yake nini? Paulo anaandika Wathesalonike anasema kuna roho ya uzito ninaijua, kazi yake ni kukatisha tamaa. Wewe ombea hiyo jambo. Haijatokea mwaka jana, omba. Halijatokea mwaka huu, omba. Halijatokea mwakani, omba. Halijatokea mwaka kesho kutwa, omba. Pray until you see the results. Ukishaanza kuona tu unakata tamaa. Usikate tamaa. Ibrahim hakukata tamaa. Miaka 25 anafanya nini? Anaomba. Baba nipe kila kitu, baba nipe mtoto, baba nipe mtoto, sikupi. Baba nipe mtoto, baba wewe. Wewe umeomba miaka 5. Pray until you see. You see the impact. Omba mpaka unaona kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinatokea. Usiache kuomba kwa sababu adui silaha kubwa anayoitumia ni kukukatisha tamaa. Kitu cha pili, dalili ya pili, kujua kwamba hii roho iko na inafanya kazi kwako, kuchoka. Kuchoka. Kuna tofauti kati ya kukata tamaa na kuchoka. Kuchoka, kama ulikuwa unaomba ile hamu ya kuomba, hauliombei kwa uzito tena lile jambo. Yaani unasema Baba, ikikupendeza mapenzi yako. Ukishaanza kuona unaomba maombi ya namna hii kwenye jambo, ujue umefanya nini? Umechoka, lakini hutaki kumuudhi nani? Mungu. Yaani Mungu asijisikie vibaya kwamba uliombee, kwamba Baba, mapenzi yako yatimie kama upendavyo wewe. Mimi ni mtoto wako. Kabla tujaomba, unajua nina haja gani mimi ya kuomba. Baba, umechoka. Zaburi 102 mstari wa 4 anasema hivi. No, kuchoka. Mathayo 11:28. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na nini? Na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mungu anajua kuna mzigo mzito unao. Umefanya nini? Umechoka. Yaani ukiwaona umeanza kusikia kuchoka kwa jambo, mwambie Baba, kiukweli nimechoka. Baba, nipe tena nini? Nguvu. Kiukweli siwezi tena kuliombea. Baba, nimefanya nini? Nimechoka. Ndio maana Isaya 40:31 anasema nao watapata nguvu mpya. Si ndio eh? Waumngojeao, nisome, waumngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Means usiache kumngojea Bwana. Hata kama umechoka, usiache kufanya nini? Kumngojea Bwana. Nisomee huo mstari, nadhani Isaya 40:31. Wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, Nao watatembea, sijui nao watapaa. Bado mwanangu. Imefutika. 40:31.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama za tai, watapiga mbio wala hawatachoka.
Sikiza, wamngojao Bwana wa waliochoka, endelea. Alafu ghafla Biblia inasema kuna aina ya mbawa, kuna aina ya ndege atakuja kukuinua. Means kuna aina ya malaika watatumwa wakati usiodhani, wakati ambao unadhani hakuna majibu, umechoka, wewe endelea kumngojea Bwana. Wewe endelea kumngojea Bwana. Wakati huo bila utashangaa kuna nguvu inaingia ndani yako. Biblia inasema watapaa
kama tai.
Tai. Sikiza mbele, utapaa kama tai. Ghafla uliyechoka, inawezekanaje aliyechoka ghafla anapaa kama tai? Means kuna divining time itafika, ule uzito utaondolewa, nguvu yako ulioipotezaga itarejeshwa tena, uwezo wako uliokuwa umepotea utarudishwa tena. The principle, endelea kukomaa, endelea kukomaa. Yaani hicho kitu wapendwa, usikiache kukiombea. Fanya nini? Ombea. Spirit of heaviness tunashindanaga nayo. Yaani inakutabisha uchoke, hauchoki. Ukate tamaa, haukati tamaa. Hujisikii kuja kwenye mkesha, unakuja. Unasikia usingizi, unaomba, unalala, lakini unasema siendi nyumbani. Haujisikii kufunga, unafunga. Unailazimisha. Biblia inasema hivi, waomngojea Bwana, those who are waiting for the Lord. Unajua nini maana ya kusubiri? Ukiwa unaenda kumuona daktari, kuna benchi. Benchi maana yake nini? Kuna watu uliwakuta, subiri foleni isogee. Wakati unaenda, sio kwamba unapoteza muda. Kuna mtu anahudumiwa kwanza, wewe endelea kusogea. Asiyejua akija anasema, masaa matatu umekaa. Unaambia masaa matatu yangu kuna mtu anahudumiwa. Sio kwamba daktari amekaa bila mgonjwa. Kuna watu niliwakuta kwenye foleni wanahudumiwa, na mimi zamu yangu ninasogea. Mwaka wa 4 haijatokea, endelea unasogea. Mwaka wa endelea unasogea. Biblia inasema itafika muda na Mungu akikutembeleaga hasemagi, ila utashangaa kuna vitu vilivyokuwa vimekwama ghafla vinaanza kuachia. Ghafla vinaanza kuachia. Na Mungu akileta breakthrough ya namna hii, havianzagi vitu vikubwa, vinaanzaga vitu vidogo vidogo. Ukianza kujua nyama ulikuwa unakula Christmas, lakini umeanza kula kwa mwezi mara moja, jua breakthrough imeanza. Ulikuwa ukiendesha gari lazima ufungue vioo kwa sababu ya mafuta. Sasa hivi hufungui vioo, ujue breakthrough imefanya nini? Imeanza. Unaanza kujua kabisa sasa kuna nguvu inakuja, kuna uzito umeondolewa. Ghafla hautatembea, utakuwa unakimbia. Ghafla hautakuwa unatembea, utapaa. Kuna wengine walikuwa wanatembea, wewe hautatembea nao, wewe utawakimbiza. Kuna watu walikuwa wanatembea kawaida, hautakwenda nao, utapaa. Ni kwa sababu gani? Spirit hii inapoondoka, uchovu unapoondoka, kuna nguvu inayoingia ndani yako inayokupeleka to another dimension. I pray to you right now. Mungu akakupeleke kwenye viwango vingine. Mungu akakukimbize katika hatua nyingine. Mungu akakupe sauti nyingine. In the mighty name of Jesus. Kitu cha tatu, kutokuwa na hamu na vitu vya kimungu. Ukianza kuona hamu ya kuomba inapotea, kwenda kwenye mikusanyiko ya kiroho inapotea, ujue tayari hii roho imeanza kufanyia kazi. Ama watu hawana hamu na wewe. Ushaonaga wenzako, naenda sehemu marafiki zako, ukitokea tu kila mtu anaaga. I say, jamani, muda wa kwenda nyumbani umefika, mume wangu amenipigia. Mbona muda wote hamkusema? Hamu kupotezwa au kupotea, jua kuna roho imeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 102 mstari wa 4. Zaburi 102 mstari wa 4 nisomee. Anasema moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, ninasahau kula chakula changu. Daudi anasema moyo wangu umepigwa na umekauka kama nini? Majani. Nimesahau kula nini? Chakula changu. Hamu ya kula chakula kwa Daudi imefanya nini? Imeondoka. Kwa sababu gani imeondoka? Moyo umefanya nini? Umepigwa. Na moyo ukipigwa, anasema umekauka kama majani. Unakumbuka mara kwanza anasema roho ya uzito inachofanya inaondoa furaha ndani yako. Zamani ukiwa ukisoma neno la Mungu kuna karaha unakisikia, unajiona kama vile mdogo wake Yesu. Yaani unasoma akitoka Yesu unaifuata ni mimi. Kuna namna ukiwa ukiendeaga kwenye maombi, ukitoka kuomba unajiona hata wachawi wakija unawachana chana, unawapiga piga. Yaani kuna ka feeling ulikuwa unakapata ukitoka kuomba. Sasa hivi hata ukitoka kuomba hujisikii ile feeling. Moyo wako umekauka kama majani. Hamu ile ya maombi imekata. Ukianza kuhisi vitu vya namna hiyo, jua kabisa kuna uzito umefanya nini? Umeachiliwa. Ni dalili uzito umefanya nini? Haijaanza kwako. Daudi anasema kuna muda hata nyimbo zake hazimpi furaha. Ni mtunzi wa zaburi, ni mtunzi mzuri, ni mwimbaji mzuri, lakini kuna muda ilifika anapiga kila anachokipiga hakuna kinachotokea. Ndani yake kuna ukame. Sehemu nyingine anasema kwenye Warumi 7:15 anasema maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalofanya nini? Nalitenda. Paulo anasema kuna uzito umeingia kwenye maisha yangu. Ninashangaa. Nilikuwa sipendi umbea, ila sasa kila kinachoendelea kwenye kanisa nataka kufanya nini? Kujua. Nilikuwa sichezi sengeli. Sasa hivi kipigwa mguu unafanya nini? Nisilolipenda ndilo nalifanya, na ninalolipenda silifanyi. Means kuna uzito unawekwa kwenye jambo jema la kwenye maisha yako, alafu lile ambalo sio jema ndio linaloachiliwa. Wewe kukopa sio issue, unaaminika. Ukishakopa ulilolipanga kufanya, umetoka kukopa milioni 2, unasema hii pesa ninaenda kununua vifaranga, ila umepita mtaa wa 6, haukupanga kununua suti, ghafla milioni 2 unasema vifaranga 500,000, chakula 300,000. Kwa nini nisijipongeze kwa kununua suti ya 200,000? Unanunua suti kwenye hela nini? Ya mkopo. Hukupanga kutumia hela ya mkopo kununua nini? Suti. Lakini mtaa wa 6 hata ulivyokuja haujui ilikuwaje. Ulilolipanga hulifanyi, na lile usilolipanga ndilo unalolifanya. Umepata milioni 100. Unasema nikipata milioni 100 nitanunua mabasi ya wanafunzi haya mawili ya milioni ngapi? 50 50. Simsemi mtu. Natoa mfano. Hilo umezunguka tu, umepiga kona. Nini? Sisemi. Nisilolipanga ndilo nalolifanya. Manake lile ambalo ni kusudi la Mungu, hawa jamaa wanakuwekea block ya uzito. Au mtu wa kuahirisha jambo. Unasema nitaanza kesho. Nitaanza kesho. Yaani kama sija kinaangalia na kila siku ni, nataka nifanye PhD. Ananiletea mpaka sijui dissertation sijui gani. Na nitafanya, nitafanya, nitafanya. Ujue kuna uzito na unisaidie basi. Na mimi nipone mwaka huu. Kila siku nitafanya, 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 nitafanya. Uzito.
Alafu by the way, sasa hivi naongea ndo nakumbuka kwetu hamna mtu mwenye PhD. Au na mimi nimezugwa. Wakati unanicheka mimi na wewe kwako kuna nini? Mama yake anasema school bus. Hanunui. Biblia inasema hii inakupa kutokuwa na hamu na kitu fulani ambacho kinakusogeza kwenye maisha yako. Ukianza kuona hivyo, ujue kuna uzito umetokea. Kitu cha mwisho leo nitaishia hapa. Kujikatia tamaa, kujiona hufai mbele za watu au mbele za Mungu. Zaburi 34 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Kukata tamaa ghafla, haujioni mtu wa thamani mbele za watu, haujioni unastahili kuwepo katikati ya kundi fulani. Sio kama ushawahi kujionaga. Wao hawajakuambia kama una tatizo, wewe mwenyewe unajiona hufiti katikati yao, automatically tu unajitoa. Hata ukialikwa unatafuta sababu za kutokuwepo, ama kuna dhambi ulipitia mpaka unamfungia Mungu macho asikuone. Unaona kama Mungu hawezi kunisamehe. Unajikatia tamaa kwamba siwezi kwenda kanisani kwa aibu hii, siwezi kwenda wapi? Kanisani. Ukishaanza kuona kuna kukata tamaa, kujiona hufai, ujue roho ya uzito ipo ndani yako. Ukianza kuona watu wanakukatia tamaa, hawataki kukufanyia chochote, hawataki kushika mkono, jua uzito umeachiliwa kwao. Anaendelea anasema kwenye Zaburi mstari wa 19, anasema mateso ya mwenye haki means tumewekewa haya mateso. Lakini kuna kitu kimoja Biblia inasema, Bwana hutuponya na yote. Hata upitie gumu la namna gani, jua kabisa Bwana, wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza wakakukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukatia tamaa. Wanadamu wanaweza wakakucholea mstari, lakini Mungu hawezi kukucholea mstari. Wanadamu wanaweza wakafanya chochote usisogee. Mungu, Biblia inasema mawazo, Mungu hutuwazia mema. Sio mtu fulani, wote Mungu anatuwazia mema. Ukianza kujua hivyo, focus yako isiwe kwa wanadamu, focus yako iwe kwa Mungu. Wanadamu wanakuchoka, lakini Mungu hawezi kukuchoka. Wanadamu wanaweza kukukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukatia tamaa. Wanadamu wanaweza wakakufukuza, lakini Mungu hawezi kukufukuza. Wanadamu wanaweza wakakupoteza, lakini Mungu hawezi kufanya nini? Kukupoteza. Hata kama watu wote watakukimbia, jua kuna Mungu hawezi kukukimbia. Anasema nalikuumba kwa mfano wangu na alikutengeneza kwa mfano wangu. Anasema katika kiganja chake ametuchora, majina yetu yamechorwa. Kiganja cha mtu huwezi kukiondoa ambacho kiko kwenye mikono yake, labda ukate kiganja chake. Na kwa sababu hakuna mtu anaweza kukata kiganja cha kimungu, maanake kwenye mikono ya Mungu tuko salama. Kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu tupo kwenye mikono yake, tunakaa kama watoto. Mungu hawezi akatuacha tukadondoka. Hata mmoja Mungu hawezi akamwacha. Na katika hii dunia tafuta mtu atakayekutia moyo. Mungu akikupa mtu mmoja inatosha katika hii dunia. Usitafute watu 100. Tafuta mtu mmoja ambaye atakwambia unaweza, ambaye atakwambia simama, songa mbele, ambaye atakwambia Baba anakupenda. Ukipata mmoja ambaye hakukatii tamaa inatosha. Wapendwa, inatosha.
Kwenye Isaya anasema na seremala akamtia nguvu mfua dhahabu. Isaya ngapi? Nadhani ipo. Isaya ngapi? Isaya 41. Hem, nisomee huo mstari. Isaya 41 ngapi? 7. Nisomee Isaya 41:7. Nadhani tu.
Biblia inasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye afuaye, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Sikiliza, Biblia inasema na
Seremala mkatia moyo mfua dhahabu, akamtia moyo mfua dhahabu,
Sikiliza, inawezekana atakayekuja kukutia moyo usikate tamaa sio mtu ambaye ameokoka kama wewe. Seremala na kazi ya dhahabu ni vitu viwili tofauti. Means wachimba dhahabu au watengeneza dhahabu kama yeye walikuwa ndio wa kwanza kumkatisha tamaa. Yawezekana wapendwa wenzako ndio wakawa wa kwanza kukukatisha tamaa. Alafu anaweza akatokea mgerasi mmoja ambaye hata hajaokoka, mshikilie huyo mgerasi. Biblia inasema yule mfua chuma alitiwa moyo, mfua dhahabu alitiwa moyo na nani? Na seremala. Manake Mungu atakuinulia watu kutoka sehemu ambapo sio background yako. Hao watu wakija, hata kama ni mmoja, washikilie, washikilie. Washikilie. Biblia inasema na nani mwingine?
na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga.
Sikiliza, mwingine akainuka akaanza kuisifia kazi ambayo sio ya kwake. Ya kwake anaiweka pembeni, anaithamini kazi za mwingine aliyekata tamaa. Yaani Mungu akiamua kukutoa kwenye spirit, Mungu atakuinulia watu watakaona thamani ya kitu ndani yako. Na hao watu inawezekana wasitoke humu kanisani. Hao watu inawezekana wasitoke sehemu ya familia yako, wasitoke sehemu ya ndugu zako, lakini Baba atawaleta hao watu. Alafu hao watu wataanza kuutia moyo wako nguvu. Wataanza kusema unaweza katika jina la Yesu. Unaweza ukasogea mbele, unaweza ukainuka, unaweza ukasonga mbele, unaweza kuwa na matokeo. Songa mbele, usikate tamaa. Mstari wa 6 anasema wakasaidiana, si ndio?
Wakasaidiana kila mtu na wenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Wakasaidiana wao kwa wao. Mfua chuma akamsaidia seremala. Hey, manake mfanyabiashara atamsaidia mwalimu, atambia kazi yako ni njema. Biblia inasema wakasaidiana wao kwa wao, wakatiana nini? Moyo wao kwa wao. Kwa sababu hii spirit ili iweze kuishinda ni lazima tutiane moyo kwamba usichoke, endelea kuomba, usikate tamaa, endelea kuomba. Kama Sara aliomba miaka 25 akajibiwa, hata wewe Mungu atakujibu. Kama Hana alikaa akachekwa ikatokea, hata wewe Mungu atajibu. Kama mzee Ibrahim alikosa Isaka, Mungu atafanya kwako. Usichoke, songa mbele. Kama Israeli walikaa utumwani miaka 400 na bado Mungu akawakumbuka, hata wewe katika huo utumwa utatoka. Mungu akikuinulia mtu wa namna hii mwenye maneno ya kukutia moyo, ambatana na huyo mtu, ambatana na huyo mtu. Mwambie kuanzia leo ninakutia moyo. Tembea na huyo mtu, mwambie katika hii safari Bwana atakutia moyo. Songa mbele, usikate tamaa, songa mbele, Bwana yuko pamoja nawe. Songa mbele, nuru ya Bwana itakuangazia. Songa mbele. Unapotafuta mtu wa namna hii na kutembea naye, unaishinda spirit of heaviness. Ghafla uzito ndani yake unaondoka na uzito ndani yangu unaondoka. Ni kwa sababu tunatiana moyo. Hebu tafuta mtu mmoja uombe naye. Tafuta mtu mmoja kama mimi ambavyo nimemshika. Tafuta mtu mmoja alafu mwambie nikuombee nini, nikutabirie nini. Tafuta mtu afu simama naye. Tafuta mtu ambaye una uhakika atakusogeza. Oho! Biblia inasema mfua dhahabu, si ndio? Akamshika nani? Akaambatana na nani? Na mfua chuma, na seremala. Tafuta seremala wako Na wewe tafuta mtia dhahabu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kitu cha kinabii. Unatakiwa muulize, ehe, nini nikuombee? Mwanangu, nini nikuombee? Ameniambia. Sema Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchana wa leo ninapoenda kutamka juu ya ndugu yangu chochote ambacho nitakitamka juu yake, maneno yangu yakamtie nguvu na matokeo yakatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kubombea in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Reba kosa katelea jeta ramande reketia. Nafasi katika eneo lake, nafasi katika eneo lake, nafasi katika eneo lake, nafasi katika eneo lake. Ibakodadia daya jeta ramande reketia repokopakota reketekesia jadare baba baba. Mtamkie maneno, mtamkie maneno. Hakikisha una mtu, hakikisha una mtu. Mtie moyo, mtie moyo. Inawezekana. Mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Magumu anayopitia inawezekana yakaisha. Magumu anayopitia yawezekana yakaondoka. Tianeni moyo, tianeni moyo. Maneno yako yamtie moyo. Prade koseketia shate kadikadia rekatakatakata akobakobada shenekeseka jedarobadia rekatikatia. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Mwambie uwe na moyo mkuu. Mwambie, mwambie, mtabirie, mwambie uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Katika hilo utavuka, katika hilo utavuka, katika hilo utavuka, katika hilo utavuka, katika hilo utavuka. Sheteketia. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Hebu mtie moyo, mtie moyo. Rekakokatea. Ofisini kwake akakumbukwe, kazini kwake akakumbukwe, kwenye biashara yake akakumbukwe, kwenye ndoa yake akakumbukwe. Rekakakakaka. Wakatiana moyo, wakatiana moyo, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Hebu mtie moyo huyo mpendwa, hebu mtie moyo huyo mpendwa, mwambie inawezekana, utavuka, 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 utasonga mbele, kikwazo kitaondolewa, njia itafunguka. Resesasea sheproba baba eketeketea sheneketia. Watie moyo, tianeni moyo, tianeni moyo, tianeni moyo. Idadidadia jeraka jeraka lekeketia aya baba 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 breko baba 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 baba. Unavuka, utashika hiyo nafasi. Ninaitabiria ikatokee, ikatokee, ukapatiwe, ukapatiwe, kibali kikaongezeke, neema ikaongezeke. Baba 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 ikatakata jea rea o bre eya eya. Tia moyo, tia moyo, tia moyo, tia moyo. Inakuwa, inakuwa, inakuwa. Tianeni moyo, tianeni moyo, tianeni moyo. Mabasi yanapatikana, shule inaongezeka, huduma inaongezeka. Rekekekekeke. Ah!
Mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo. Asikate tamaa, mtie moyo. Kwenye chumba chake cha maombi asikate tamaa. Aweze kupush mpaka vitokee, aweze kupush mpaka vitokee, aweze kupush mpaka vitokee. Yule roho wa maombi akatue juu yake, amsaidie, apushi vitu vyake mpaka aone manifestation. Asisinzie, asiishie njiani. Muombe, muombe nguvu ya maombi, muombe, muombe nguvu ya maombi. Hiyo roho ya jiwe itoke, ikaje moyo wa nyama, moyo ambao utamfanyia Bwana ibada, moyo ambao utamtukuza Mungu.
Amwezeshe, amsaidie, amwezeshe, amsaidie, asiishie njiani, asiishie njiani. Hiyo roho ya kukata tamaa ikaondoke, akakae kwenye maombi, akadumu kwenye maombi, akaombe mpaka vitokee, akaone uthibitisho, akaone uthibitisho, akaone uthibitisho. Una sekunde kadhaa, malizia, malizia. Muombe hiyo roho ya maombi, muombe hiyo roho ya maombi. Sio tu kuomba, aombe vitu vitokee, aombe akiona akisogea, aombe magonjwa yapone, aombe uchumi urekebishike, aombe mahusiano yasogee, aombe watoto wapatikanike, aombe huduma isogee mbele. Muombe, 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 muombe. Haya, mshukuru Mungu maana imetokea. Mshukuru Mungu maana hatokwama. Mshukuru Mungu maana hatoishia njiani. Baba, tunasema asante, maana hatutokata tamaa, hatutoishia njiani. Mbele tunasonga, mbele tunasonga, maana walioko upande wetu ni wengi zaidi kuliko walioko kwenye upande wao. Tutashinda na zaidi ya kushinda, maana Roho Mtakatifu atatusaidia na kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.